Jirani ni yule Mungu alikupatia, lakini hakuna kitu ya furaha kama kuwa una jirani umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia huyo jirani ni rafiki. Sisi tunataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika. Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidii. Nchi zetu zitakukuzwa na mafikira mema na watu ambao wana mipangilio ya maendeleo ambaye itaguza maisha ya mwananchi wa kawaida wa Tanzania na wa Kenya.
Ukiachilia mbali ujirani tulionao, Watanzania na Wakenya ni marafiki na pia ni ndugu. Mheshimiwa Rais Kenyatta ameeleza kwamba tunazungumza lugha moja na tamaduni zetu pia zinafanana. Kwa Watanzania wengi Kenya ni nyumbani, na vivyo hivyo kwa Wakenya hapa Tanzania ni nyumbani. Sidhani kama kuna mkoa wowote wa Tanzania ambako hakuna Wakenya. Baadhi wameongea na wengine wana nyumba kubwa Kenya, lakini nyumba ndogo ipo Tanzania, na kinyume chake ni vivyo hivyo. Mbali ya uhusiano mzuri uliopo miongoni mwa wananchi wetu, serikali zetu pia zinashirikiana vizuri sana. Kutokana na ushirikiano huo na ambao ni ushirikiano mzuri uliopo, nchi zetu mbili zimeweza kunufaika kiuchumi. Mathalani, biashara kati ya Tanzania na Kenya mwaka jana, yani mwaka 2018, ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 1.045.